Karibu ndugu mfuatiliaji wa video hizi za mafunzo online. Hii ni sehemu ya pili ya jinsi ya kufanya kazi za SEO. Hakikisha umeangalia video ya kwanza. Jina la channel ni hilo, Leo Technology Tuvijue. Kwa hiyo hakikisha umeangalia sehemu ya kwanza, video ambayo inaonekana kama hiyo hapo, yenye picha kama hiyo, jinsi ya kufanya SEO task sproutgigs. Kwa hiyo hakikisha umeangalia video ya kwanza, alafu uje kumalizia kuangalia hii video. Hii video hii ni final, jinsi ya kuweza kufanya kazi za SEO. Kwa hiyo kama uliangalia kipande cha kwanza, hakikisha umemalizia kuangalia kipande hiki hapa, kwa sababu hapo ndipo unapoweza kukamilisha sasa ile kazi ya SEO. Pia kuna kazi zingine kama hizo hapo, jinsi ya kufanya kazi za Telegram, za website ya Upvote. Pia na kuna video zingine za mafunzo mbalimbali, jinsi ya kuwa mwajiri kwenye sproutgigs, jinsi ya kuwithdraw na video nyingine nyingine ambazo zinapatikana kwenye hii channel ya Leo Technology Tuvijue. Kwa hiyo hakikisha umeangalia video hii sehemu ya kwanza, jinsi ya kufanya SEO task. Ni video hii ambayo nimepost karibuni hapa. Kwa hiyo hakikisha umeangalia hii video sehemu ya kwanza, alafu ndo uendelee kuangalia hii video, la sivyo hautaelewa. Kwa hiyo usipuuzie, kisha umeangalia hiyo sehemu ya kwanza ili uwe na concept, ujue hizi task za SEO unaanzaje kufanya. Kwa hiyo mimi nitaendelea nilipoishia pale, kwa sababu ya muda pia lazimika nitengeneze video fupi. Kwa hiyo ukishafika hapa, hii ni main website, na maana hii ni website kuu, hii ni tovuti kuu. Ina maana kupitia hii website kuna posti 10 kwenye hii website, zinaweza zikazidi, kwa sababu hii ni website ya mtu anaandika vitu vyake humo. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuweza kufungua posti 10. Mara nyingi yani posti ambazo tunafungua hazizidi 10. Kwa hiyo mtu mwingine anakuambia fungua posti 10, kama ukihesabu hapa zinafika 10, au mwingine anakuambia fungua 3 au 5. Kwa hiyo utafuata maelekezo. Kwa hiyo posti ukizihesabu hapa zipo 10. Kama zinakuwa hamna hapo, kama unapoona hapo, unabonyeza hapo kwenye menu, unaziona kwenye category. Kwa mimi nimefungua hii ya kwanza. Hapa mimi nitafungua 3 tu, lakini wewe utafungua ulizoambiwa. Kwa hiyo nitafungua hii ya kwanza kama nilivyoonyesha. Kisha nikishafungua hapa, leo nitacheza na hizi batani mbili. Batani ya kwanza ya chini kwenye simu hapa mkono wa kulia, na nyingine tena chini mkono wa kushoto. Ukishafungua hii peji moja, unashusha mpaka chini. Ina maana unaiperuzi hii website mpaka chini. Kisha unabonyeza hiyo hapo, hiyo button hapo ya chini mkono wa kulia. Unabonyeza hii hapa, yani ukishafungua posti bonyeza hapa ili ikurudishe kwenye hii main website. Unachagua tena nyingine, unachagua kama hivyo. Maana hapo unafungua tu hizo posti, ni rahisi tu. Ukishafika kwenye hii website yako, unachagua posti ambayo unataka kuview, na kila posti unatumia sekunde 30. Kwa kama 10 utatumia dakika 3. Kwa nimefungua hiyo. Ukishaifungua hiyo page au hiyo posti, kisha unashusha kwenda chini. Unashusha kwenda chini kama hivyo. Alafu haya ni matangazo. Haya ambayo unayaona haya. Haya ni matangazo. Kwa hiyo unaishusha hii peji yako mpaka chini kama mimi ninavyoshusha hivi. Haya ni matangazo haya hapa. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kufungua peji 10. Tangazo tutaimalizia baadaye. Alafu pia usihangaike na kujaza zile proof, kujaza vithibitisho. Fanya kwani kazi, peruzi hizo peji ambazo nimekuambia, kama ni 10, kama ni 5, kama ni 7. Alafu baadaye njoo umalizie kujaza hizo proof. Kwa hiyo hapa mimi ninafungua hizi peji. Kwa hiyo nakuja na nafungua na hii, kwa maana nikifungua, nikishabonyeza hii itafunguka. Ikishafunguka nitaiperuzi mpaka chini, alafu nitabonyeza hii button kwenye hii simu yangu hapa ambayo ipo mkono wa kulia chini yenye alama kama kanusu duara ka. Maana nacheza na hizi button za kwenye simu hizi, ya mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Kwa hiyo nitaperuzi hii page yangu mpaka chini, na peruzi mpaka chini. Ili ni tangazo kama unavyoliona hilo. Hilo ni tangazo. Matangazo yanaonekana tu kama unavyoliona. Hilo ni tangazo. Matangazo yametofautiana na hizi page za kwenye website. Kwa hiyo nitalifungua hii tangazo. Mimi nimeview posti 3. Ila wewe utaview ambazo umeambiwa. Mimi nimeview 3 ili kuweza kuokoa muda, ili tuende haraka haraka. Kwa hiyo nimelibonyeza hii tangazo. Ukishamaliza kuview hizo page ambazo umeambiwa, kama ni 10 au ni 5 au ni ngapi, unakuja kufungua tangazo. Kwa hiyo nimefungua tangazo. Ukishafungua tangazo, tangazo linakuwa na menu. Menu kama hiyo hapo juu, hiyo vimistari vitatu. Kwa hiyo utabonyeza hivyo vimistari vitatu. Kama hivyo vimistari vitatu utakutana na peji. Utaona kuna kurasa kama hizo hapo. Sasa kwenye hili tangazo tunatakiwa pia tutembelee peji mbili. Hiyo ya pili, au utachagua mwenyewe kama unataka kubonyeza contact au invest au nini, kwa utachagua mwenyewe. Kwa mimi nimechagua hiyo ya kwanza, na yenyewe nitafanya kama kule nilivyokuwa nafanya. Nitaibonyeza afu itafunguka, kisha nita scroll mpaka chini. Kwa hivyo nitaishusha hii mpaka chini. Ukishafungua hiyo page hakikisha una peruzi mpaka chini. Alafu unakuja pale kwenye menu unabonyeza tena nyingine kufungua page ya pili. Kwa hapo unafungua page ya pili. Ukishamaliza unaenda kufungua notebook. Sasa hapo tumeshamaliza kufungua zile page ambazo tumeambiwa kama ni 10 au ni ngapi. Sasa okay, ina maana baada ya kuweza kufungua hizo page 10 au ambazo umeambiwa na tangazo, kinachofuata unafungua notebook. Ukishafungua notebook unarudi kwenye hii Google Chrome yako, unabonyeza hivyo vidoti vitatu. Wakati ushafungua notebook, ukibonyeza hivyo vidoti vitatu ndipo unaenda kupata history ambazo umetembelea. Kumbuka ulifungua page, zile page Za kwenye website na tangazo zinaonekana katika Google Chrome. Ndio maana pia katika video nimetumia Google Chrome. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye history ya kwenye simu yako kwenye Google Chrome. Kwa hiyo ina maana ukibonyeza hapo kwenye history, zitatokea zile page ambazo umeziperuzi. Kwa hiyo hapa ina maana zimetokea page kama hizi hapa ambazo umeziperuzi. Page kama hizi. Kwa hiyo hakikisha ujue zile domain za zile page zako. Kulikuwa kuna Maya na hii hapa. Kwa hiyo vithibitisho ambavyo anataka tuweze kwenda kujaza kule ni vithibitisho viwili. Vithibitisho vitatu. Cha kwanza anataka URL. URL ni linki. Kwa kama anataka linki utaiminya hapo, alafu utaikopi na utaenda kule kwenye notebook utaipaste. Ina maana alikuwa anataka linki ya 7, kwa hiyo linki ni hiyo hapo. Linki ni hiyo hapo. Kwa hiyo utakuja kubonyeza hii button hapa mkono wa kushoto chini ili kuangalia history. Utaenda hapo kwenye Chrome yako utachagua, utafungua hii hapa, anataka URL ya 7 na paragraph ya 10. Kwa hiyo kwa kupitia Google Chrome history ndipo unapoweza kujaza kirahisi zile proof zetu. Hii njia ni rahisi, unamaliza unafanya kazi yako zote, alafu unarudi kwenye history, kwenye Google Chrome history unaziona zile website zako ambazo ulikuwa unazipitia. Kwa hiyo nimekuja tena kuichagua ile tovuti ambayo website ambayo nilipitia kule mwanzo ya 10, kisha ninaiperuzi kwenda chini. Lengo hapa niweze kukopi ile paragraph ya 10. Kwa hiyo paragraph ni hiyo hapo. Hapa nitaiminya, ukiminya hivi kwa kidole itatokea neno copy kama hivyo, kisha nitakopi hii paragraph. Narudia tena, njia ni zile zile ambazo nimeelekeza katika video 1 na ambazo naelekeza hapa pia. Kwa kisha nimekuja katika, nishaenda kule kwenye ile nini yangu ile notebook. Hapa ni rahisi tu, maana naenda kutumia, nafungua page mbili kwa wakati mmoja. Nafungua hapo mbili kwa wakati mmoja, nafungua ile notebook, nafungua na Google Chrome. Kwa hiyo nikishafungua nakuja kubonyeza hapa kwenye history. Kwa hiyo nimekuja kwenye history, na maana proof ya kwanza nishaweka URL 7, last paragraph ya 10. Hapa natakiwa niweze kukopi URL mbili, link mbili za tangazo. Na mara nyingi tangazo nakuuliza URL mbili ambazo ni link au labda ni paragraph, kwa hiyo au sentence. Kwa hiyo wewe cha msingi ni kusoma tu maelekezo ya required proof. Kwa hiyo nimekopi kama hivyo ile link ya tangazo moja, nimekuja nimeweka hapo kwa notebook. Kwa hiyo tena nakuja tena hapa na copy tena link nyingine, nabonyeza vidutu vitatu huko juu, kisha Kisha nimekopi na kuja naweka kwenye notebook. Kwa hizo ndizo proof zangu. Na maana hivi ndivyo vithibitisho vyangu ambavyo vinaonyesha kuwa kazi nimefanya. Ina maana hapa kazi ambayo imebakia ni kwenda kujaza tu. Hivi ndivyo vithibitisho vyangu ambavyo vinaonyesha kuwa nimeweza kukamilisha kazi yangu. Kilichobaki ni kuvijaza tu hivi vithibitisho. Hiyo ndiyo kazi ambayo imebaki. Kwa vile vile nitabonyeza hii kitufe mkono kushoto chini, kisha nitashuka. Hapa sasa ndipo ambapo unaipata kazi yako kwenye history hii ambayo imeandikwa Sproutgigs ya juu, Job Sproutgigs. Ukibonyeza tu hapo, hapo ndipo kazi yako ilipo. Kwa jinsi ya kuikuta kazi yako ni kwa kutumia Google Chrome history ile ambayo imeandikwa Job Sproutgigs juu, pale ndipo kazi yako ambapo inakuwa. Mtu mwingine anaweza akazunguka zunguka kazi yake akaipoteza, akaja akachagua nyingine tena akaipoteza. Kwa hiyo tumia Google Chrome history katika kuweza kujaza hizo proof zako. Natumia na notebook pia. Toa weka kule, toa weka kule. Proof ambayo tunatakiwa kujaza ni hizi hapa. Kuna paragraph ya 10, kuna URL 7 na URL 2 za ad tangazo. Kwa hiyo kazi ya SEO misingi yake ni miwili: kufungua peji 10 au ambazo umeambiwa na tangazo na kujaza hizo URL. Kumbuka lazima uweze kujaza vithibitisho vya ile main website na tangazo. Tangazo inakuwa vithibitisho viwili. Kwa hiyo utabonyeza hii back button kwenye hii simu yako au kompyuta. Kwa hiyo utachagua hiyo notebook. Ina maana page ambazo zinakuwa zinafanya kazi hapa, hapo ambazo zinafanya kazi ni mbili, notebook pamoja na Google Chrome. Kwa hiyo nitakopi hii paragraph ambayo nataka, paragraph ya 10 kwenye notebook yangu. Kwa hiyo nitakopi, nitakuja kubonyeza hii kibutton cha mkono wa kushoto chini kwenye simu au kama unatumia kompyuta. Ya watu wengi wanatumia simu, ndio maana mimi napenda kuandaa video kwa kutumia simu. Kwa hiyo imenileta kama hapa. Kwa hapa ndipo napoweza kujaza paragraph yangu ile. Kumbuka hapa mahusiano yaliyopo saizi ni hii website ya Sproutgigs pamoja na ile notebook. Kwa hiyo nitaminya kama hivyo. Kisha nitabonyeza hiki kitufe cha mkono wa kushoto chini kwenye simu. Kisha itanipeleka kwenye hii notebook. Nitakuja nitachagua URL, nitachagua link yangu kama hii, kisha nitaikopi. Nitakuja kubonyeza hii button hii, itanileta kwenye hii website yangu ya Sproutgigs. Kwa hiyo hapa naenda kujaza hiyo link ya 7 au URL ya 7 kama hivyo.
Kwa hiyo utaminya hapo, ukiminya hapo kwa kidole chako itatokea neno paste, una paste. Na maana hapo tuna copy na kupaste kule kwenye notebook yako. Hakikisha vitu ambavyo unavijaza ni sahihi. Ukijaza vitu ambavyo ni wrong au ukidanganya, akaunti yako itafungwa. Kwa hakikisha unajaza vitu ambavyo ni sahihi na kazi unafanya kwa usahihi, unafuata maelekezo. Kama nimekwambia sekunde 30, tumia sekunde 30. Dakika 3, tumia dakika 3. Usifanye udanganyifu wowote. Hii itakusaidia kuweza kupata kazi nyingi. Na maana kama ukiwa unafanya kazi ovyo ovyo, watu wengine watakublock, waajiri wengine humo watakublock. Kwa hiyo ukikublock, una maana unapata kazi chache. Alafu na pia akaunti yako inaweza ikawa suspended. Kuhakikisha unafanya kazi kiufasaha. Kwa hapa nimebakisha kitu kimoja, nakuja kukopi hii hapa URL hizi mbili. Hizi URL mbili ambazo zimeulizwa ni za tangazo lile hadi. Kwa hiyo utaminya, utabonyeza copy, kisha utakuja kwenye hii button kwenye simu, kuna kushoto chini. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaminya, kisha nitajaza. Kama umpenda hizi video, unaweza ukalike pia ukasubscribe hii channel ili uweze kupata update. Huu mwaka huu nimejipanga. Kwa hiyo nitakuwa nikitoa na kufundisha njia mbalimbali za kuweza kutengeneza kipato online pasipokuwa na mtaji wowote ule pale. Kwa hiyo nimejipanga vilivyo. Kisha umesubscribe na umelike, unaweza ukashare watu wakapata maarifa wakapata kujua. Kwa hiyo baada hapo unabonyeza submit. Ukibonyeza submit tu kazi yako itakuwa tayari imeshaenda. Kwa hiyo utamalizia, utabonyeza submit na kazi yako itakuwa imeenda. Video hii imeisha. Nitatengeneza pia namna ya kufanya kazi za SEO za kodi. Bye bye.